Yanga tunapindua meza kibabe Sudani. Yanga leo Jumapili wakiwa ugenini nchini Sudani watakuwa na kazi moja tu, nayo ni kuhakikisha wanapata matokeo mazuri ambayo yatawavusha kwenda hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika msimu huu kama ambavyo yalivyokuwa malengo yao. Wawakilishi hao wa Tanzania wataingia katika mchezo wa leo baada ya kutoka sare ya bao 1-1 nyumbani. Kuelekea mchezo huo, Sport Extra limepata taarifa kutoka chanzo cha uhakika ndani ya Yanga kuwa uongozi wa timu hiyo umeweka mzigo wa maana unaokadiriwa kufika shilingi bilioni 1 endapo atafanikiwa kusonga mbele katika michuano hiyo. Na nukuu hapa: "Ni kweli viongozi wa Yanga wameweka fedha ambayo haijawahi kuwekwa ndani ya timu kama motisha. Safari hii ni kubwa sana ambayo inakadiriwa kufika shilingi bilioni 1. Yanga wanautaka kivyovyote huu mchezo na malengo ni kuhakikisha timu inatinga hatua ya makundi. Kiasi hicho cha fedha wanaamini kitawashawishi kwa wachezaji asilimia kubwa kupambana kwa bidii zote, kilisema chanzo hicho. Kwa upande wa rais wa Yanga Engineer Hersi Said aliweka wazi kuwa zawadi ya ushindi kwa ajili ya timu ni siri ya benchi la ufundi, wachezaji na viongozi, huku akiwaomba mashabiki wa timu hiyo kutulia kwani wanakwenda kupata matokeo mazuri wakiwa ugenini. Na nukuu hapa maneno yake. Kuhusu zawadi ya wachezaji endapo atafanikiwa kuvuka katika hatua hii ni jambo la siri kati yetu wachezaji na benchi la ufundi, lakini hii imekuwa kawaida kwa timu kuweka ahadi ikiwa kama motisha, na sisi pia tumeweka motisha endapo timu itapata matokeo mazuri. Kuhusu mchezo wetu dhidi ya Al Hilal, mashabiki wa Yanga wanatakiwa kutulia kwani kila kitu kinawezekana. Tumepanga kwenda kuibuka na matokeo mazuri tukiwa ugenini na tunaamini ushindi utapatikana, alisema kiongozi huyo. Wakati huo huo, ofisa habari wa Yanga Ali Kamwe alisema hivi na nukuu alichokizungumza: "Hakuna kubwa zaidi ya kile ambacho kimezungumzwa kwenye matokeo ya kwanza. Uongozi umekaa na kuona kwamba mashabiki wanataka kuona timu inatinga hatua ya makundi. Kwa muda mrefu hatujashiriki hatua ya makundi katika michuano hii, hivyo shauku kubwa ni kuona tunafikia malengo. Yanga ni timu kubwa na kongwe, tumechukua tahadhari ya namna ya kufanya tukiwa ugenini. Wao wanajipanga na sisi pia tunajipanga. Unaona kwamba Al Hilal wao wanahitaji kutumia faida ya kuwa nyumbani kwao, jambo ambalo sisi tulishindwa kulitumia. Wachezaji hawana lugha nyingine zaidi ya kushukuru Mungu na kuomba dua kwa ajili ya mchezo wetu, alisema Ali Kamwe. Kuhusu wachezaji waliobaki Dar, Ali Kamwe amesema hivi na nukuu: Shwaboy amepata malaria, Dennis Nkane ana majeraha, Crispin Ngushi ni majeruhi wa muda mrefu. Kwa taarifa zaidi za kimichezo endelea kutufuatilia kupitia YouTube chaneli hii, lakini kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha like, share pamoja na kucomment. Mayele atoa kauli ya kibabe Yanga. Mshambuliaji wa Yanga Fiston Mayele amesema alichokifuata Sudan ni kuhakikisha wanapambana kutinga hatua ya makundi ya Ligi ya Mabingwa Afrika kutokana na kusikia kilio cha mashabiki wa timu hiyo kufuatia sare ya mchezo wao wa kwanza. Mayele ametoa kauli hiyo wakati leo Jumapili Yanga inatarajiwa kuwa wageni wa Al Hilal katika mchezo wa marudiano wa Ligi ya Mabingwa Afrika utakaochezwa uwanja wa Al Hilal Sudani. Katika mchezo wa kwanza uliochezwa Dar es Salaam wikendi iliyopita, timu hizo zilifungana bao 1-1 huku Mayele akiifungia Yanga bao hilo. Akizungumza na Sport Extra, Mayele alisema malengo yao ni kuhakikisha wanapambana kupata matokeo mazuri yatakayowawezesha kufuzu hatua ya makundi michuano hiyo kutokana na kupata taarifa za mashabiki wao kuchukizwa na matokeo ya mchezo wa kwanza. Na nukuu hapa maneno yake: "Sisi tunakwenda kwa lengo la kupambana na kuhakikisha tunapata matokeo mazuri kwa sababu tumeona na kusikia namna ambavyo mashabiki wetu walivyoumia katika matokeo ya mchezo wa kwanza.
Kama wachezaji tunatakiwa kuwajibika kurudisha kile ambacho kimepotea. Haiwezi kuwa kazi rahisi kwa sababu najua wao watahitaji kucheza zaidi kuliko kuzuia kwa sababu wao wapo nyumbani, ingawa watakuwa na presha kubwa ya mashabiki wao ambayo tunahitaji kutumia hali hiyo kuwafunga kama wao walivyofanya kwetu, alisema Mayele. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe hujachelewa. Cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliandikwa subscribe hapo, kisha bonyeza alama kengele ili uweze kupata notification mara tu zinapotoka. Mastaa Simba waonywa. Wakati Simba leo ikitarajiwa kushuka katika uwanja wa Benjamin Mkapa jijini Dar es Salaam kwa ajili ya mchezo wa marudiano wa Ligi ya Mabingwa Afrika dhidi ya Clube Desportivo de Agosto ya Angola, bodi ya wakurugenzi ya klabu hiyo imeitisha kikao kizito na kuwaonya vilivyo mastaa wake na benchi la ufundi juu ya kuhakikisha hakuna kupoteza nyumbani. Mchezo huo ambao unatarajiwa kuanza saa 10 kamili jioni unakuja baada ya ule wa kwanza uliochezwa Angola weekend iliyopita, Simba ikishinda mabao 3-1 ugenini. Akizungumza na Sport Extra, meneja ya habari na mawasiliano wa Simba Ahmed Ali amesema mapema jana bodi ya wakurugenzi ilifanya kikao kizito na wachezaji pamoja na benchi zima la ufundi, ikiwa ni kuwakumbusha wasione kama kazi imeisha wakati bado, na nukuu maneno yake. Maandalizi kuelekea mchezo wetu kwa ujumla yako vizuri, wachezaji wote wako sawa, hivyo tunaomba tu mashabiki wajitokeze kwa wingi katika mchezo huo ili kukamilisha shughuli yetu pevu tuliyoanza huko Angola. Mbali na hivyo, kwa kuwakumbusha historia ya msimu uliopita, bodi ya wakurugenzi imefanya kikao kizito na timu nzima kwa maana ya wachezaji na benchi la ufundi. Lengo lilikuwa kuwataka wasahau ushindi wa Angola na badala yake waingie mchezoni kwa lengo la kupata ushindi mkubwa ili asijirudie yaliyotokea mwaka jana. Tuna uhakika kama wachezaji na makocha watafuata maagizo, basi tunaenda kupata ushindi wa mapema, kwani nia yetu ni kuona hatupotezi nyumbani, alisema Ahmed Ali. Nikusihi mtazamaji kuendelea kutufuatilia kupitia YouTube channel hii, na kama bado hujasubscribe, cha kufanya ni kubonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe, kisha bonyeza alama kengele hapo ili uweze kupata notification mara tu zinapotoka.